Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghumma wa tarakana fi mahajjati al-bayda'i layluha kanahariha la yazighu anha illa halikun, fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayka ya Rasul Allah. Ashhadu bi annaka ballaghta ar-risala wa addaita al-amanata wa nasahta al-umma wa mahawta adh-dhulma wa kashafta al-ghumma wa jahadta fi llahi haqqa jihadihi hatta ataka al-yaqin. Fajazaka rabbuka khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, faya ayyuha nnas, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu dhalili kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani huu ndo wasia wa watume wote, wasia wa waumini wote, wasia wa viumbe vyote walioanza na watakaomaliza, uliotajwa katika Qur'an: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala, katika khutba yetu tutajifunza mmoja katika misingi muhimu sana ndani ya dini yetu. Nadhani somo ambalo tutalizungumzia kwa siku ya leo ni miongoni mwa masomo magumu kwa talabatul ilm, lakini ni magumu sana kwa awam min almuslimin. Kama ni magumu sana, kwa nini tunalizungumzia? Tunalizungumzia suala hili kwa sababu huenda ukaingia katika marhala ya kufikia kusomeshwa masomo haya, nawe ikawa kwako sio mageni kama mwanafunzi, ukajua kwamba tayari hili somo au misingi hii imekwisha kuyasikia miongoni mwa khutba zetu katika Masjidi Nur Muhammad, liliwahi kuzungumziwa. Kwa hiyo itakuwa kwako wewe ni suala sio geni kwa kiasi. Na leo katika ulimwengu popote unapoona kwamba kuna maharibiko makubwa na michafuko mikubwa ndani ya dini yetu, suitafahum nyingi, ni kwa sababu mlango huu umepokelewa na wengi miongoni mwetu Waislamu na wakaufanyia kazi ambayo ni kinyume na vile ilivyokuwa inatakiwa. Somo gani tunalotarajia leo kulizungumza katika khutba yetu?
Ni somo la maqasidu sharia. Kilma hiki bila shaka talabatul ilmi wanakisikia sehemu nyingi, na Waislamu wamekwisha kusikia, au kama hujawahi kusikia leo utapata kujua nini maqasidu sharia. Unaweza ukasikia kwa jina hilo, lakini pia unaweza ukasikia kwa lugha ya kulliyatul khams, lakini pia unaweza ukasikia kwa lugha nyingine au kwa msamiati mwingine kama daruriyatul khams. Hivi vyote ni kitu kimoja. Sikia maqasidu sharia au kulliyatul khams au daruriyatul khams au masalih, zote hizi ulamaul fiqhi na usuliyuna wanazungumzia kitu kimoja. Kwa hiyo somo letu litakuwa ni maqasidu ash-sharia ambalo litachukua muda wa khutba yetu yote biidhnillahi tabaraka wa taala. Nini dhamira ya kuyazungumzia haya? Ni kujifunza kwamba hapa ulimwenguni tusingeletwa isipokuwa kuna lengo maalum, na sisi kama Waislamu tumesikia tuhuma nyingi kutoka kwa wasiokuwa Waislamu au wasioufahamu Uislamu. Ulimwenguni nadhani si mara yako ya kwanza kusikia Uislamu unakandamiza wanawake, Uislamu unamdhulumu mwanamke, Uislamu una mambo ya kikatili, sheria za Kiislamu ni nyingi, ni mbaya kiasi kwamba watu hawazitaki kuzifanyia implementation katika ardhi zao, vitu kama hivi na wamashabaha dhalika. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Uislamu ni madhulum, umedhulumika katika suala hili, na yeyote anayeuzungumzia Uislamu hivyo afahamu kwamba wanachuoni wetu wametuwekea haya mambo kwa mukaddima unaosema hivi: ash-shari'atu khairun kulluha wa adlun kulluha wa hikmatun kulluha wa maslahatun kulluha. Wanasema fuqaha, sheria za Kiislamu au Uislamu wote kwa pamoja, adlun kullu, Uislamu wote jumla ni uadilifu. Hikmatun kulluha, sheria za Kiislamu zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hikma, kuna busara ndani yake. Ashariatu, sheria ya Kiislamu au Uislamu wenyewe, maslahatun kulluha, wote mzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni maslaha. Maslaha yani ni mambo mazuri kwa mwanadamu ambaye kapewa azitumie sheria hizo. Ikiwa mtu atakosa vitu hivi tulivyovitaja katika sheria za Uislamu, akakosa justice aliyoiona kwamba imetoweka, sema hakuna uadilifu katika Uislamu, au akakosa hikma, hakuna busara katika Uislamu, au akakosa maslaha, kuna fedha gani na maslaha katika haya, au akakosa yale mazuri yote ambayo ulama wameyazungumza katika sheria kwamba zipo, ukiyakosa haya, tambua kwamba huo sio Uislamu uliotangazwa na Mtume Muhammad. Natambua kwamba wewe ndo umefahamu vibaya Uislamu. Ni mfano ya yule mtu unayempelekea manukato yale ya misk, ukampelekea kwenye pua yake, ukamwambia vuta harufu, nasikia nini? Akakwambia sisikii chochote. Ukaongeza na vilua na yasmini, ukaweka na udi, unasikia nini? Unasema hakuna chochote.
Tatizo sio ule udi na miski na yasmini ulizo, si tatizo. Tatizo ni pua yake. Pua yake yeye ndio ina matatizo. Hivi vitu vyenye kunukia, yeye anasema hamna kitu, sisikii kitu chochote, sishumu kitu chochote. Tatizo sio manukato hayo, tatizo ni pua yake yeye. Wanaosema Uislamu una ukatili, Uislamu hauna hekima, hakuna busara, hakuna maslaha, hakuna uadilifu, muonevu. Tatizo sio Waislamu, ni akili zao na fikra zao na uelewa wao katika huu Uislamu. Ndio anasema mshairi mmoja Al-Busiri rahimahullah, qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. Mwangaza wa jua na jua lake lina manufaa makubwa kwetu sisi Bani al-Bashar, lakini kuna watu wanalichukia jua. Na ukiwa na maradhi ya jicho, yale maradhi ya macho yale ndo kabisa hutaki hata kuona mwangaza. Je, ni kwa sababu jua ni baya au wewe una matatizo mpaka umelichukia? Anasema ndio maana ya kad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadi, huenda ukalichukia jua kwa sababu ya maradhi ya macho yako, si kwa sababu ya jua ni baya. Wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami, na kuna wengi tunachukia kinywaji cha maji ambayo tunayahitaji na ndio uhai wa mwanadamu kwa sababu ya maradhi yaliyotupata, si kwa sababu maji ni mabaya. Atakwambia sisikii testi yoyote, hii juisi mbaya. Sio mbaya, testi yake ulimi wake, ana maradhi, ana matatizo. Ndio maana ule utamu unaozungumzwa hauoni, ile zulala ya maji baridi namna yanavyoshuka mtu hakioni kitu hicho. Kwa hiyo tatizo ni macho yako, ni pua yako, ni ulimi wako, ni afya yako, lakini hivi vitu ni mufida, vina faida kubwa sana. Kwa hiyo ad-dinu maslahatul kullu, sheria yote ina maslaha pahala popote. Ukiona dini ya Uislamu imetoa amri, hata akili yako ikiona kwamba hapa Mungu ametuonea, tambua kwamba wewe tu unaenda katika kufuru sasa, lakini hakuna uenevu hapo. Kuna maslaha kwako wewe, kuna hekima kwa Mwenyezi Mungu kusema hivi. Hata ukiiona ni kasi ya adabu ambayo imetajwa, au hata ukiiona vipi, tambua kwamba ndani yake kuna maslaha, hakuna mafsada, kuna adla, hakuna dhulm, kuna hikma. Sasa tuingie katika maqasidu sharia. Maqasidu sharia, wanachuoni wa lugha wamesema maana ya maqasidu ni jamu ya plural ya maqsadun. Maqsadun, maqsad ni mawdhi'u alqasd. Taarifu mbalimbali zimekuja, waliosema ni istiqama, waliosema mengi mengi, lakini maqsad ni pale pahala unapokusudia, kama unavyosema katika lugha, qasadtu dhahaba ila suq, nimekusudia kwenda sokoni, au qasadtu dhahaba ila Makka alhajj, nimekusudia kwenda Makka. Qasadtu dhahaba ila Dar es Salaam, qasadtu mina, qasadtu kadha, nimekusudia kitu kadha. Ndio maana ya maqsad. Kwa hiyo maqasid ni jamu yake, na pahala popote unapoona somo katika lugha ya Kiarabu au katika sheria ya Kiislamu, kwanza walalifanyia introduction lile jambo maqasidu shariati lughatan wa istilaha, makusudio ya sheria, introduction yake, taarifu yake kilugha na kistilahi. Nini maana ya maqasidu sharia? Kilugha ni mahala unapokwenda na kukusudia, lakini kistilaha ya wanachuoni wa usuli na fuqaha wanasema maqasidu maana yake, taarifu yake yasema ni hikamun wa ghayatun allati jaat bishariati, ni zile hekima mbalimbali na yale malengo goals mbalimbali ambayo yameletwa na sheria, litahqiqiha limasalihi nnas, ili kwa ajili ya kuyaweka maslaha kwa watu Na yapatikane katika ulimwengu wanaoishi maisha yenye maslaha nao. Ndiyo maana ya maqasidu sharia, hikamun wa ghayat, lakini pia ni asraru sharia, ni zile siri zilizokuwa ndani ya sheria. Ndio maana nikasema ni somo gumu. Kama ni siri, ina maana mpaka uzame. Unaweza ukasikia neno kwa mtu kakwambia, mfano mgeni ni kipofu, mfano ni neno wewe umelifahamu, lakini kuna siri ndani yake, mpaka uzame, upekue, ujue maghza na maana ya hili neno. Ameandika mtu barua, umeyasoma yale maneno tu, lakini ndani ya ile message kuna siri zake zile umezichimbua. Sasa kuna watu katika sisi Waislamu haya mambo tunayachukulia tu ni sahali sahali, wakati ndio siri za sheria ya Kiislamu. Hapa ndani ndo kuna mambo mazito katika hizi makasidu sharia. Hapaswi mtu hivi hivi tu kuanza kukaa akawa anazungumzia makasidu sharia na kutolea fatwa juu yake kama ni kitu ambacho ni simple sana. Kuna mambo ambayo Uislamu umetuamrisha tuyahifadhi na tuyatunze, nayo ndio hayo mambo matano tuliyoyaita daruriyatul khams, yani mambo ya dharura, mambo ambayo hakuna budi, na kwa sababu wameyaita ya dharura, maana ya dharura kwamba in udimat hadhihi al-ashya'u ikhtallat al-haya. Haya mambo matano haya yakikosekana kwako, kwangu, kwa yule, maisha yatakuwa hayana tena faida. Ikhtilal itakuwa na manake hakuna tena faida ya kuishi, kwa sababu haya mambo matano hayapo. Ndio maana yakaitwa dharuriyat, necessary, vitu muhimu sana. Ya kwanza ad-dini, na iangalie kwa taratibu hizo tunazozitaja, kwa utaratibu huo. Ad-dini, dini, dini. Je, inapokuwa dini haipo kuna maisha tena? Ndio Muhammad Iqbal aliwahi kusema katika maneno ya hekima, idha al-imanu daa fala aman wala dunya liman lam yuhyi dina wa man radiya al-hayata bighairi dinin faqad ja'ala al-fanaa laha qarina. Ikiwa imani haipo na amani pia hakuna. Idha al-imanu daa, imani ikipotea, fala aman, na amani hakuna, wala dunia, wala hakuna dunia, liman lam yuhyi dina, kwa mtu ambaye hatakuwa na dini. Kama huna dini, la dunia pia hunayo, upo upo tu. Waman radiya alhayata, mwenye kuridhika na maisha, bighairi dinin, bila ya dini, faqad jaala alfanaa laha qarina, huyo kachukua zero, ndo rafiki yake, hakuna kitu, hakuna faida. Dini ndio maana imekuja nambari moja katika dharuriyati alkhams au maqasidu sharia, nambari moja ni dini, Uislamu. Nambari mbili, an-nafsu. Nafsi ndo mimi na wewe, roho, nafsi. Sasa hii dini lazima kuwe na watu wenye kuisimamia. Angalia, kila inayokuja namba mbili inaisimamia iliyotangulia. Nafsi, mimi na wewe na majini, sote tumeletwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Katika dini kuna mambo yake. Nambari mbili ni nafsi, roho. Lazima awepo mtu aibebe sasa dini, aisimamie dini, aitunze dini. Ndo sisi, hakuna mtu mwingine ataitunza hii dini, ni sisi sisi wenyewe. Nambari tatu, al-aqlu. Hizi ndo dharuriyatul khams, maqasidu sharia, akili. Sasa angalia, Huyu mtu ambaye tumemtaja hapa, ambaye ndo roho na nafsi, kama hana akili kuna faida gani? Hana akili, faida gani itapatikana kwa huyu mtu? Yupo yupo tu, lakini akili hamna. Kwa hiyo nambari tatu inakuja akili. Akili nayo itapaswa iwepo ndani ya huyo mtu, na huyo mtu atumie akili yake aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aisimamishe dini yake. Al-aql. Nambari ya tatu, an-nasl. An-nasl maana yake ni kizazi. Mimi na wewe tuna miaka 60, tuna 70 kama alivyosema Mtume, na pengine tusifike huko. Sasa hii dini inahitaji watu, tena watu wenye akili, tena hawa watu wenye akili wanaishi, wanakufa. Sasa wewe ukifa, nani mwenye jukumu tena la kusimamia haya mambo? Lazima utafute kuendeleza kizazi, utafute mke, uoe, upate watoto, an-nasl. Na hii ndio ulama wanaiita pia al-ard, heshima. Hii ni maqasid sharia ya ngapi? Ya nne. Ad-dinu awalan, wan-nafsu thaniyan, wal-aqlu thalithan, wan-naslu rabi'an. Iangalie kwa taratibu hii ambayo nimeizungumza. Na ya mwisho almalu. Almalu, huyu aliyeoa huyu huwa anaoa na nini? Anakwenda anaambia mwana, mahari yake yako wapi? Lazima kuwe na hela. Utamweka wapi? Lazima awe na nyumba. Utamlisha nini? Alafu ndani yake Mwenyezi Mungu kuna na biashara ametuamrisha. Haya mambo matano ndiyo yanaitwa maqasidu sharia, talabatul ilm. Hii khutba inawahusu. Na Uislamu amarana an nuhafidha alaiha, umetuamrisha sisi tuyahifadhi haya mambo. Kwa maana nyingine, dharuriyatul khams ni mambo ya dharura, hifdhu din. Unaona hivi tulivyokusanyika hapa, tunasali, tunaambiana, hii ni moja katika mambo ya kuhifadhi dini. Kuswali, kutoa zaka, zile nguzo za Uislamu zote zinaingia katika hifadhi. Alafu haya mambo matano yote tuliyoyataja yote yana ncha mbili. Dini ina mambo mawili, roho ina mambo mawili, mpaka kuendelea. Mambo mawili vipi? Yaani kuna fanya na usifanye katika dini, kuna fanya na usifanye, yaani kuna amri na makatazo. Ndio wanaita ulama ul usul al-adamu wal wujud. Ndani ya dini tumeambiwa swalini, tumeambiwa rukuuni, sujuduni, fanyeni ibada, si tumeambiwa hivyo? Lakini upande wa pili tumeambiwa msimshirikishe Allah, msimshirikishe Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Kwa hiyo yapo la taf'al wa if'al, al-adam wal wujud, al-wujud wal adam. Na ukija katika akili, roho, mali, hivyo hivyo kuna la na if'al. Na hapa nataka utulie kidogo. Ulama usul wengi wametaja hizi dharuriyat al-khams, kisha hapo hapo wakasema kuna far'i, kuna branch inatoka hapa, kuna mlango mwingine unaitwa alhajiyat. Ukitoka katika alhajiyat unazaa mlango mwingine unaitwa tahsinat. Masomo haya sio mageni kwa wale waliokuwa wanakaa hapa wanasomeshwa na marhum Sheikh Shamim rahimahullah, alikuwa akisomesha usulul fiqh, na haya bila shaka ambayo tunayataja wameyasikia. Kwa hiyo wanapata tu nyongeza ya kile walichokisoma. Hizi dharuriyati alkhamsi tumesema bila ya hizo hakuna maisha, lakini alhajiyat ndo ndani yake yanaweza yasipatikane, hayatokuwa na sifa kama ya dharuriyati alkhamsi kwamba maisha ndo hapana, lakini alhajiyati zikikosekana, yaqa'u linsanu fi dhiqin wa harajin shadid, wewe na mimi tunakuwa katika dhiki na matatizo makubwa tukikosa haya. Na hayo wakayasema wanachuoni ni kama mfano wa mlango wa ruhusa. Sasa una janaba lakini maji hakuna, Allah ameruhusu akasema, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu. Ndio mifano yake. Umefunga dhaifu, lakini una safari, anasema chukua chakula, piga kula, katika safari utakuja kulipa. Hizi rukhas ndo katika hajiyat ambazo zikikosekana utapata tabu, lakini sio kama dharuriyat alkhams. Alafu katika hajiyat kuna kuja mlango mwingine unaitwa tahsinat au tahsina. Hii nayo vile vile haiwi kama hajiyati katika umuhimu wake, kwa sababu ni mlango unaofungamana na nini? Mambo mazuri mazuri kama tabia na desturi na silka nzuri, akhlaq. Kama hakuna akhlaq, hatuwezi kupata madhara makubwa kama vile tulivyopata katika mlango wa hajiyat, wala kama vile tulivyopata katika dharuriyat alkhams. Lakini bila shaka mujtamaa na society ikikosa akhlaq itakuwa ni chaos, ni fujo, na tutakuwa hatuna raha. Hivi vyote vinazaliwa katika dharuriyat alkhams. Turudi nyuma kidogo, tufafanue nini maana ya haya mambo matano. Ad-dinu, dini nambari moja, na unaweza ukasacrifice vitu vingine vyote vilikuja chini hapo, kuanzia nafsi, kuanzia akili, kuanzia kizazi, kuanzia mali, kwa ajili ya nini? Dini peke yake. Nimesema hapa kuna hatari, kwa sababu haya masomo haya sasa hivi ndiyo yanayoleta mtikisiko katika jamii. Wenyewe mabingwa walikuwa wakizungumzia mambo haya ya kiusuli na istinbat al-ahkam min adillatiha ash-shar'iyya, walikuwa na adabu na tahafu, walikuwa very careful. Na ukisoma sheria na fiqh utakuja kukuta huko al-Imam al-Juwaini, al-Imam al-Haramain, al-Imam al-Ghazali, alafu bingwa baada ya aliyekuja al-Imam Shatibi katika vitabu vikubwa vikubwa vile kama Muwafaqat. Kisha wakaja hapo juzi juzi ulama akina Tahir bin Ashur, mwanachuoni mkubwa wa Afrika pale Tunis, na wengineo kama waleo ambao tunasoma vitabu vyao kama Dr. Wahba Zuhaili kutoka kule Syria. Angalia huyu bingwa aliyeitwa Ash-Shatibi mwenye kitabu cha Al-Muwafaqat kilichopanua maqasidu sharia. Aliwahi kuulizwa siku moja, nini habari yako, fikra yako, fatwa yako kuhusu maqasidu sharia katika mlango unaoitwa adharai? Katika fiqhi kuna mlango unaitwa saddu dharai. Mfano, Uislamu umetukataza tusitukane miungu batili wanaoyaabudu wathaniyin. Kuna watu wanaabudu masanamu, kuna watu wanaabudu mizimu ile nini nini. Sasa ile ina heshima gani ile miungu ile ya bandia kwetu sisi, mpaka Allah anatuambia tusitukane? Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia tusiwatukane miungu wao wanaodai kwamba wao ni miungu, sadda lidharia, kwa sababu ya kufunga mlango. Lile tusi unalotukana wewe masanamu wao ndiyo itakuwa sababu na wao kuichukua kumtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo imeharamishwa kuwatukana miungu wabandia wa watu wathaniyina, isije ikapelekea hilo kumtukana Allah. Ndio milango kama hiyo, saddu dharai. Anataka mtu kuchimba kisima cha maji hapa watu wapate maji, ni jambo zuri, lakini kienda engineer, mchimbaji wa kisima sema hapa ndo kisima kichimbwe. Ukiangalia ni katikati ya njia, watoto wanaenda shule, watu wanapita, watu wanaenda sokoni, nasema kisima kichimbwe hapa bwana, hapa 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 fai, la hapa hapa. Kile kisima kitakuwa ni haramu kuchimbwa pale, japokuwa ni kitu kizuri, kwa sababu kutaanguka watu, watoto wataanguka pale, na itakuwa tena kimepelekea mafsada, kwa sababu dini imekuja lijalbi almasalihi wa dar'i almafasidi. Wanasema Imamu Ghazali, ukisikia kulliyatul khams anasemaje? Ni jalbi manfaatin wa dar'i mafsadatin. Dini lengo lake ni kuleta kila zuri lenye manfaa na kuepusha kila baya lililokuwa na mafisada, mambo ya ufisadi ndani yake. Ndio dini. Kwa hiyo saddu dharai, utasikia jambo ni jambo mubah, ni jambo la halali, lakini ulama wanakuambia ni haramu, kwa sababu litakupelekea wewe kufanya jambo la haramu. Kwa hiyo mlango huo unafungwa. Ndio maana kuna biashara nyinginezo zimeharamishwa, pamoja na kwamba Allah anasema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Mtu anakuja anakuambia, bi, nataka hili pochi nimelipenda sana. Utanunua kiasi gani? Nitanunua 50,000, lakini mwisho wa mwezi nitakupa hela yako. Yule anakuambia nimekuuzia, lakini lengo lako wala hutaki pochi, unataka hela. Sasa yule yule aliyekuuzia ambaye hujamlipa pesa, utamlipa mwisho wa mwezi. Baadaye na wewe unamwambia na mimi naliuza ile pochi, wewe sasa utalinunua kiasi gani? Yeye anakuambia nitalinunua 30,000. Akwambia haya, nipe cash 30,000. Anakupa 30,000. Alafu wewe unaondoka zako na 30,000. Mwisho wa mwezi utakuja kumlipa yule 50,000. Ni picha ukiangalia, ni safaka, ni deal ya business, lakini inapelekea kuingia katika mlango wa riba. Huyu lengo lake lilikuwa sio pochi hasa, alikuwa anataka hela, lakini katumia ujanja kwamba tufanye biashara, niuzie nitakulipa mwisho wa mwezi. Na yeye akarudi akamuuzia yule, yule akampa cash, akaondoka nazo. Ni milango hatari ambayo ni biashara za ujanja ujanja zinafanyika pia katika mujtama, ni haram kwa saddu dharai. Sasa ikiwa katika dini ndio, na ukipeleleza sana hajiyat au dharuriyat alkhamsi zote zilizozungumzwa hapo zina hudud, ni yale madhambi au makosa ambayo yana iqab ya kupigwa had. Kwa katika dini kuna haddu ridda, haddu ridda, ile haddi ya mtu kurtadi na akaanza kukashifu dini, kuna haddi yake. Katika nafsi kuna haddul qatl. Bal Allah akasema walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Katika kuua nafsi kuna haddi ya kulipiza kisasi, kuna hudud. Ukija katika akili kuna haddi, anayekunywa pombe au anayeichafua akili yake kwa vilevi kuna haddi zake. Ukija katika kizazi anasli kuna haddi zake za zina na liwat. Ukija katika mali kuna haddi sariqa. Yote hizi zimewekwa kwa maslaha, kwa maslaha. Dini ina hudud zake, ukiiacha ukiikashifu. Akaulizwa huyo imamu mkubwa Shatibi kuhusu saddu dharai, akasema hadha laisa lana maashira almuqallidin, hadha laisa lana maashara almuqallidin, haya si mambo yetu sisi muqallidin. Sio kila mtu anatoa fatwa, anastihsan, anafanya sema hili nimeona hili nimeona hili. Hadha sha'nu al-a'immati almujtahidin. Kuna watu wanaitwa mujtahidun, wamefika daraja kubwa mpaka anaweza akastahsin jambo. Sio kila man habba wa dabba. Shatibi, imamu kigogo mzito katika sheria, anasema haya si mambo yetu sisi, ni wafuasi, mimi ni muqallid. Na ilikuwa ni malikiyul madhhab, alikuwa madhhabi yake Imam Malik. Anasema mambo haya ni ya wakubwa kama vile akina Malik, Shafi'i, Ahmad ibn hawa mujtahidun, wamefika daraja ya ijtihad. Mnaniuliza mimi leo? Angalia vijana wetu wadogo wadogo, wala hawaoni taabu kutoa fatwa. Tena katika mambo mazito na makubwa, mtu ni kuharamisha jambo alilolihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua wanachuoni wanakuambia katika huu ulimwengu kila kitu ni halali, kwa sababu ndo asli ya kila jambo. Al-aslu fil ashyai kulliha ibaha, kila kitu ni halali isipokuwa.
Kilichokuja nasi sarih ikasema hiki ni haram, hiki ni haram, hiki ni haram, hiki ni haram. Kwa hiyo kuna ubaya mkubwa mtu kuja kusema jambo fulani ni haramu bila ya dalili yoyote, au kwa fikra zake tu, au kwa mbali mbali tu akawa. Ndivyo watu wanavyohalalisha, ndivyo watu wanavyotoana katika Uislamu, ndivyo watu leo wanavyotukanana. Kuna bwana mmoja kasimulia kisa cha ajabu, anasema kampata mwenye bodaboda, kaandika katika bodaboda yake manhaji salafi ndo manhaji ya sawa na ya kweli kabisa, au maneno mfano hayo. Alafu yule bwana kenda akamwomba, sio kamwomba, anafanya kazi yule, amchukue ampeleke pahala fulani, bei gani? Dereva wa bodaboda akamtizama, akaona hana ndevu, akaitizama kanzu yake mpaka chini imepita katika macho mawili ya miguu, akamwambia katafute bodaboda nyingine, hatuwapeleki watu kama nyinyi. Yule bwana akajikusura, anasema natafuta bodaboda ya ndugu yangu Muislamu ili afaidike katika mambo haya ya mlango wa kusaidiana. Kaangalia, naona sijida ipo hapa, bwana nichukue nipeleke. Asema watu kama nyinyi hatuwachukui. Bali kuna makubwa kuliko haya. Anaweza akapita watu aina hiyo, akakuona umekaa pahala, wala asikusalimie wala msisalimiane, kwa sababu shekhe wake kamwambia watu wa bid'a usiwasalimie, hata wakisoma Qur'ani usisikilize. Vitu kama hivi vinatokea katika. Alimamu Shatibi anasema hii sio habari yetu, huu ni mlango wa wakubwa, watu mujtahidin, aima a'lam. Subhanallah. Ndugu zangu, katika kuhifadhi dini, katika kuhifadhi nafsi, Mwenyezi Mungu ameharamisha mtu auawe bure bure. Akasema mwenye kuhifadhi nafsi asiue mtu ni kama alohifadhi nafsi za ulimwengu mzima, na atakayeua mtu mmoja tu ni sawa sawa na kuwaua watu wote. Hii ni kuhakikisha kwamba watu wanaishi salama. Angalia hifdhu nafsi. Wapi katika dini uliona maneno mazuri kama hayo isipokuwa ndani ya dini ya Uislamu? Kafananisha Allah anayeua mtu mmoja tu ni sawa na kuua watu wote, kisha akaeka na mikakati kuilinda hii nafsi, akasema kuna kitu kinaitwa qisas, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Kwa nini imeitwa qisas? Lianna alqatila law alima annahu sayuqtalu lama tajarraa wa'tada ala alqatl. Mwenye kuua akijua kwamba na yeye atauawa hawezi akaua, lakini akijua kwamba kuna adhabu ndogo tu na kuna wakili wake mzuri huyo anaweza akamtetea hata akiwa watumia, akarudi uraiani na mambo yakawa kama kawa. Hakuna tena mambo ambayo utaweza ukazuia mambo haya yasiende. Lakini Uislamu umeweka dhawabit na mambo ya kupinga na kumweka mtu safe asiuawa. Kila mmoja ana haki ya kuishi, kila mtu. Ndio Uislamu, isipokuwa kwa dhurufu ambazo zitatajwa. Kisha hii akili umepewa uilinde. Ukiondoka ukenda ukibugia pombe, Uislamu unakushtaki, unakuingiza pahala upigwe hudud. Bangi, vijana na kuchukua madawa ya kulevya, haya yote yamekatazwa kwa sababu ni i'tidau ala ma amara Allahu an tuhafidh. Umekwenda umeharibu ambacho Mwenyezi Mungu amekwambia kitunze. Kizazi ndo kuna hudud zile za qadhfu na zina. Nenda kaoe, usiishi ukawa hivi hutaki kuoa, endeleza. Usiwatukane watu, heshima, usiwasingizie watu zina, usiwaambie. Zote hizi zinakuja katika nini? Anasl, kuhifadhi kizazi, kuhifadhi heshima ya mtu, kuhifadhi adabu na mtu, utu wake, uheshimiwe utu wake, kwa sababu ukienda kuoa ndio umeuheshimu mtu wake. Ukienda mkizaa watoto, mmekiongeza kizazi la ummati Muhammad, watakuwa wengi. Ukiwa na adabu, usimsingizie mtu, umempa mtu heshima yake na utu wake. Ukiyavunja yote haya, Uislamu umekupa adabu. Hata ukimwambia mtu we mzinifu, Uislamu unakwambia mpigeni bakora 80 maadamu hana ushahidi wa uzinifu wake. Maqasid wa sharia. Mwisho ni mali. Mali Allah akasema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, anakatwa mkono, jazaan bima kasaba nakala min Allah.
Kwa nini? Kwa sababu ya maslaha. Mali, ahalla Allahu albaya, Allah akasema fanyeni biashara, tafuteni mali, hifadhini mali. Lakini tambihi kubwa tunayotoa, haya mambo yote tuliyoyazungumza, asije mtu akasema kumbe Uislamu umeniambia nihifadhi hivi vitu. Ukamwona mtu ukalewa barabarani, ukakata fimbo ya mpera, ukaenda ukampiga bakora 80, kwa sababu Uislamu umeamrisha. Mtu kaiba viatu hapa msikitini, mkamkamata, njoo lete panga, mkamkata mkono. Sio haki yako wewe, sio mambo yako wewe. Iko wapi sultatu tanfidhia? Haya sio mambo ya awam, individual, ni mambo ya hakim, na yanakwenda kwa nidhamu yake. Sio tu umesikia jambo hili basi ukachukua sheria hapo barabarani ukafanya yote haya. Hapana, hiyo si Uislamu, hiyo ni fujo, huo ni kudhulumu Uislamu na kuupaka matope, si haki yako wewe. Ndio maana kusema man lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul fasiquna dhalimun kafirun. Kwa sababu gani? Al-khutab inayohutubiwa hapa ni sulta, ni hakim mkubwa wa juu kabisa, ndio mwenye haki ya kuchukua madaraka haya na kutekeleza haya yote yaliyozungumzwa katika haya makasidu sharia. Hii milango hii imeingiliwa na ulimwengu leo umekuwa na fujo, kila mmoja anajiona yuko katika nafasi ya kutoa fatwa. Kaiba viatu, mchukueni, mleteni hapa, mkateni kidole, mkateni kadha, fanyeni kadha. Hatusemi kwamba kuiba ni nzuri, lakini je, kila kitu hili unalolipanga ndivyo alivyosema Mtume SAW sallam, ndivyo tulivyohusiwa, ndivyo tulivyo Uislamu wetu na nidhamu. Kwa hiyo tanbihi ni kwamba haya yote ni mambo ambayo sio ya mmoja mmoja katika sisi. Huwezi ukaingia ukamwona mtu anaiba ukamkamata ukamsimamishia hadi wewe, au ukamwona mtu anazini ukasimama ukamkamatia hadi. Si wewe, si kazi yako hii. Hii ni kazi ya wale ambao sheria imepanga waitekeleze kazi hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum sadatina al-kiram Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin, Allahumma ansur juyush al-muslimin, Allahumma ruddana ila kitabika wa sunnati rasulika maraddan jamila. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu yazid lakum wa la dhikrullahi ta'ala akbar.